Wakati mvua kubwa ilikuwa ikinyea katika jiji la Nairobi, soko la Gikomba nalo lilikuwa katika moto mkubwa. Mara ya pili soko hili linateketea mwezi huu na mara ya tano mwaka huu, huku wafanya biashara wakisalia kupata hasara.
Sasa hii moto bwana, hata sisi tunashindwa tunakaa kuchoka. Each and every time Gikomba inaungua, inazidi kuungua tu. Kaa kuna watu waliweka stock ya Christmas, kuna watu wenye wameweka bao zana, tuko na maoda za ma weddings, tuko na oda zingine za customers, zote zikaenda na moto. Najua si pesa kidogo, ni billions.
Mi kusema ukweli, mi ni mtu wa hoteli na kuanga hapa karibu. Sufuria zimechomeka zote, masahani, kila kitu, jiko nimepoteza kila kitu. Sasa naanza maisha mapya. Sijui nitaanzia wapi, itafika wapi na itafika mwisho lini. Sijui ni tangu lini.
Kulingana na wafanyabiashara katika soko hili, moto huu ulianza mida ya saa 11 alfajiri, huku chanzo cha moto huo kikiwa bado hakijabainika.
Sababu yake mahali ilitokea haijulikani nini. Sababu hiyo tumezoea saa yote ni moto imetokea. Siku juzi ilikuwa hapa kwa guo hapa juzi. Sasa leo itakuwa ni hapa kwa bao, na hapa tunachomekewa kila siku, kila siku, kila wakati.
Agosti mwaka huu serikali iliahidi kuweka kamera za CCTV, kuta, barabara nzuri na taa za barabarani ili kusalia kulinda soko hili.
Lakini swali moja tunauliza, hii moto ya Gikomba inatokanga wapi? Hatujamaliza hata mwezi moja. Imekuwa imechomeka mara mbili. Hii ni mara ya tatu. Hiyo moto inatokanga wapi kusema ukweli? Hiyo ndio swali letu. Sasa tumeelekea mwezi ya sherehe. Tutasherehekea wapi? Hii ni huzuni yote. Hii ni kama kifo kusema ukweli. Wengi wetu hawatasherehekea Krismasi. Utakuwa ukiuliza, utasherehekea Krismasi ama utajaribu kurudisha kazi? Hiyo ndio swali moja tuko nayo.
Sasa watu ni kuna wengine wataenda nyumbani na ni Christmas inakaribia. Na hii tena tumetoka mambo hii ya COVID-19. Sasa ile inaenda kuisha, ndio hii hasara tena. Si unaona tunaenda nyumbani pole pole.
Wafanyabiashara katika soko hili wanalaumu mazima moto kwa kuchelewa kufika, hili likisalia kuwa donda kuu, kwani mali yao ya thamani imeteketea ikiwaacha wengi wao bila makao na pa kupata mkate wao wa kila siku.
Hatujajua haswa ni nini kila wakati inaungua, but ni deal tu ya watu.
Moto ya hapa hatujuangi haswa moto inatokanga wapi, but tumekuwa tu tukivumilia, but hatujui shida inakuanga wapi.
Hii inajiri wakati koti iliruhusu mamlaka ya NMS kuwaondoa wafanyabiashara 170 katika soko hili, kupeana nafasi ya hospitali ya majengo eneo la Pumwani kujengwa zaidi.
Na tungeomba serikali, Gikomba imekuwa challenge, na tungeomba sana watusaidie, watushughuzie hii moto inatokanga wapi na itafika mwisho lini, juu tumeathirika ya kutosha. Hakuna kitu tumeokoa saa hii. Kusema ukweli hakuna kitu tumeokoa. Hiyo tu ndio ningetaka kusema. Hakuna kitu tumeokoa, tumehuzunika. Hii ni kama maombolezi. Ni kama kufiwa hii. Hii ni kitu hautawahi pata tena. Kitu yenye imechomeka hautawahi pata tena. Ni kama mtu ameenda na ameenda kabisa.
Na sasa hiyo hatujui serikali inakuwaga inatusaidia, haitusaidii hata tukichomekewa. Na tukiomba tafadhali, wakijua mambo kama hiyo wana angalia hii hasara ni kubwa sana.